Mambo matano USIYOYAJUA kuhusiana na Diamond Platnumz. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Tega macho yako, tega masikio yako, kaa tayari kwa kunisikiliza na kunitazama wakati nikiwa nimekuletea listi ya mambo hayo matano kuhusiana na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 8 mnamo mwaka 1989 ndani ya jijini Dar es Salaam, Tanzania, na kupewa jina la Nasib Abdul ambaye mzee wake alifahamika kama Mzee Abdul. Alikulia sehemu inayofahamika kama Tandale akiwa anaishi na mama yake pamoja na bibi yake baada ya baba yake mzazi Mzee Abdul kuwakimbia wakati Diamond akiwa bado mdogo sana. Huenda Mzee Abdul hakufahamu kuwa mwanaye atakuja kuwa nyota mkubwa hapa jijini Tanzania pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ana jumla ya watoto wanne ambao tunaowajua sisi kama sisi, wawili wakiwa wametoka kwa Zari Hassan na mmoja kutoka kwa Hamisa Mobetto na mwingine kutoka kwa Tanasha Donna aliyetokea katika nchi ya Kenya. Hivyo watoto wanaofahamika ni wanne. Diamond Platnumz ni mmoja ya wavulana wanaofahamika kuwa kwenye mahusiano na wanawake wengi sana na kumfanya kufahamika kama Playboy ambaye alitoka na wasichana wengi sana na wengi sana. Hapa nimekuletea listi ya wanawake ambao walifahamika sana kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Namba 1 alifahamika kama Sara ambaye huyu alimuumiza Diamond na kumfanya akaandika wimbo wa Nenda Kamwambie ambao ulikuwa maarufu sana na kumfanya Diamond aweze kufahamika. Namba 2 ni Wema Sepetu. Huyu kapo yake ilipendwa sana na mashabiki. Namba 3 ni Jokate Mwegelo ambaye huyu hivi sasa ni kiongozi wa serikali. Namba 4 ni Penny ambaye huyu alitoa mimba ya Diamond Platnumz na aliachana na Diamond Platnumz baada ya Diamond kurudiana na Wema Sepetu. Namba 5 ni Jacqueline Wolper. Namba 6 ni Irene Uwoya ambaye huyu alikuwa kwenye mahusiano na Diamond wakati bado alikuwa na mume wake ambaye alifahamika kama Hamadi Ndikumana, na huyu alimuumiza sana mume wake baada ya Diamond kujulikana akiwa kwenye mahusiano na Irene Uwoya. Namba 7 ni Naj. Namba 8 ni Zari the Boss Lady. Namba 9 ni Hamisa Mobetto. Namba 10 ni Tanasha Donna na namba 11 ni msanii wake anayefahamika kama Zuchu. Hawa ni listi ya wasichana 11 ambayo sisi pamoja na mashabiki tunaifahamu kutoka na Diamond Platnumz, lakini bado wapo wasichana wengi ambao wamekuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Utajiri wa Diamond mnamo mwaka 2023 umefikia ndani ya dola milioni 12 ambayo ni sawasawa na bilioni 30 na milioni 195 na laki nane na elfu sabini na sita elfu. Hii ni utajiri wa Diamond ndani ya mwaka 2023, na utajiri wa Diamond ni utajiri ambao haujasimama, ni utajiri ambao umezidi kukua kila mwaka, unaongezeka milioni 1, kwamba mwaka jana ulikuwa dola milioni 11 na mwaka huu imeingia dola milioni 12 ambayo ni sawasawa na bilioni 30. Diamond Platnumz kwa wiki anaingiza milioni 55 ambayo kwa mwezi anaingiza milioni 222. Hapo tukienda kwa upande wa sekunde, Diamond Platnumz kila sekunde moja inayosoma ndani ya saa yako anaingiza shilingi 6,000, ambapo ndani ya lisaa anaingiza 300,000 Na kwa siku anaingiza milioni 7. Kwa hiyo ndani ya wiki unaweza ukakalkulate mwenyewe. Na tukienda kwa upande wa magari, Diamond Platnumz anaongoza kwa kumiliki gari la bei kubwa sana ndani ya wasanii wa East Africa Mashariki, ambapo tunaweza kusema Diamond anamiliki gari ya Rolls Royce ambalo linalouzwa kwa bei kubwa sana kulinganisha na wasanii wengine wa magari yanayomilikiwa na wasanii wengine. Tumekuwa tukisikia tetesi nyingi kuhusiana na Freemason ndani ya maisha ya Diamond Platnumz. Naam, ukweli ni huu. Kiuhalisia Diamond Platnumz ni mtu ambaye amehangaika na amehaso katika utafutaji wake wa maisha, lakini hii haimpelekei kuwa Freemason. Nitakupa sababu mbalimbali ambazo zilimpelekea Diamond kufahamika kama Freemason. Alipoanza maisha yake ya mziki, Diamond alipitia kwa wataalamu mbalimbali ili kusafisha nyota yake na kukuza nyota yake, na hao wengi walihangaika kumpambania na wengi walikuja juu ndani ya mitandaoni na kutoa siri mbalimbali kuhusiana na Diamond na utafutaji wa Diamond katika maisha ya muziki. Tetesi za Diamond kuhusiana na mambo ya Freemason ilikuja baada ya Diamond Platnumz kuonyesha pete na ishara mbalimbali za Freemason, na hii ilikuwa ni baada ya Diamond kutafuta kiki ambayo itamfanya kuja katika maisha ya muziki na kufahamika vyema kwa watu na kuongelewa vyema ndani ya mashabiki, na hii ikampelekea Diamond kujulikana kama Freemason. Lakini Diamond hajawahi kuwa Freemason, ila amewahi kupitia kwa wataalamu mbalimbali ambao walimsaidia ili kuweza kuwa katika maisha ya muziki na kufahamika vizuri zaidi. Kila maisha ya binadamu yana udhaifu wake. Diamond Platnumz pia ni mtu ambaye ana udhaifu ukiachana na ubora wake. Udhaifu wa Diamond upo katika upande wa hasira zake. Diamond ni mtu mwenye hasira za haraka na hivyo kuchukua maamuzi magumu anapopatwa na hasira hizo. Pia Diamond Platnumz ni mtu ambaye hupenda bifu. Hii ni baada ya kuwa mtu anayependa ushindani. Yaani Diamond Platnumz kila sehemu atakapoingia yeye hupenda ushindani. Yaani akiingia kwenye maisha ya muziki bado atapenda ushindani ambao utamletea mabifu na watu. Bado vile vile alipoingia kwenye maisha ya media, yani ukurugenzi, baada ya kuwa mkurugenzi wa media bado alileta ushindani ambao huu unamletea mabifu mbalimbali na watu. Huo ndo udhaifu wa Diamond Platnumz ukiachana na ubora wake. Nikukumbushe tu usahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Asante sana.